Ndugu katika imani, tufahamu ya kwamba siku ya Kiyama ni siku nzito sana, ni siku yenye kutisha. Walakinna akthara nnasi ghafilun, lakini wanadamu wengi ni wenye kughafilika na hilo. Kuonesha uzito wa siku hii, siku ya Kiyama ni siku ambayo Allah tabaraka wa taala ameifanya kuwa ni siku ya kuwahesabu waja wake, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atawahesabu waja wake na kuyapima matendo yao yaliyokuwa mema kadhalika na maovu. Ni siku ambayo mu'min atapewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, atapokea kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, na kafiri atapewa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto. Na ni siku ambayo Allah tabaraka wa taala ataweka mizani ya uadilifu, mizani ambayo haina kumdhulumu yoyote. Allah tabaraka wa taala anasema, walwaznu yawmaidhin alhaq, na kupima matendo ya waja siku ya Kiyama ni jambo la haki. Kupima matendo ya waja kwa mizani ya uadilifu ni jambo la haki mbele ya Allah tabaraka wa taala, halina shaka hilo, na hakuna yeyote atakayedhulumiwa katika haki yake anayostahiki kulipwa. Faman thaqulat mawazinuhu, basi yule ambaye mizani ya matendo yake itakuwa mizito kwa sababu ya wingi wa matendo mema na uchache wa maovu, faulaika humul muflihun, basi hao ndio waliofaulu. Allah tabaraka wa taala anaelezea katika aya hii namna atakavyowapima waja wake katika mizani ya uadilifu, na akasema ya kwamba yule ambaye mizani ya mema yake itakuwa mizito, hao ndio waliofanikiwa, hao ndio watakaofaulu siku hiyo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Waman khaffat mawazinuhu, na yule ambaye mizani ya mema yake itakuwa myepesi, mizani ya matendo yake itakuwa myepesi kwa wingi wa madhambi aliyoyafanya katika maisha ya dunia na uchache wa mema aliyoyatanguliza, faulaika alladhina khasiru anfusahum, basi hao ndio watakaokuwa wamekula hasara, bima kanu biayatina yadhlimun, kwa sababu ya vile walivyokuwa wakizidhulumu aya zetu, kwa kitendo cha kuzikanusha aya zetu, kadhalika na kwenda kinyume na mafunzo ya kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kadhalika Allah tabaraka wa taala akasema, faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun, na wale ambao mizani yao itakuwa mizito siku ya Kiyama, mizani ya matendo mema itakuwa mizito siku ya Kiyama, faulaika humul muflihun, basi hao ndio waliofaulu, hao ndio watakaopata salama siku hii nzito, siku ya Kiyama. Waman khaffat mawazinuhu, na wale ambao mizani ya mema yao itakuwa nyepesi kwa sababu ya vile walivyokithirisha kufanya maovu, faulaika alladhina khasiru anfusahum, basi hao ndio waliokula khasara. Faulaika alladhina khasiru anfusahum, basi hao ndio waliokula khasara. Fi jahannam khalidun, watabaki ndani ya jahannam milele. Allah tabaraka wa taala anatubainishia katika aya hii na aya iliyotangulia kuonesha ya kwamba siku ya Kiyama kutakuwa na mizani,